Got to have more of a motivation.
Lazima uwe na mchocheo ambao ni mwingi sana, mchocheo ambao ni sawa.
Right motivation. Sometimes we go and preach in church.
Wakati mwingine tunaenda tukihubiri kanisani,
When people's lives are changed,
wakati maisha ya watu imebadilika,
our lives are fulfilled.
maisha yetu yanatimizwa.
You've met somebody's need.
Umekutana na mahitaji ya mtu, maisha yako inatimizika.
Your life is fulfilled. This is more than money.
Ni zaidi ya pesa.
What Pastor Rick came all the way from America to come and do in Kenya is more than money.
Yale mchungaji Rick alitoka Marekani kote kote kuja kufanya hapa ni zaidi ya pesa.
He is invested. We have a lot of churches.
Tuko na makanisa mengi.
I've gone to Western and met people who know Rick from all over.
Nimeenda kule eneo la magharibi, watu wanamjua Rick kila maeneo.
Why?
Kwa nini?
Not because he gave them money, because he gave them the word.
Si kwa sababu aliwapea pesa, kwa sababu aliwapea neno.
He came and established this college.
Alikuja na akathibitisha hii.
He says in verse number 5,
Anasema mstari wa 5,
for we do not preach ourselves,
kwa sababu hatujihubiri sisi,
but Jesus Christ as a Lord,
lakini Yesu Kristo kama Bwana
and ourselves as your servant,
na sisi kama watumishi wako, kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya Yesu.
for Jesus' sake. For Jesus' sake. Jesus' sake. Hallelujah.
Haleluya.
He did not give up for Jesus' sake.
Hakukata tamaa kwa ajili ya Yesu.
He says, I did it for Jesus.
Anasema alifanya kwa sababu ya Yesu.
That's the motivation that will take you through to the end of life.
Hiyo ndio uchochezi ambayo itakupeleka mpaka mwisho wa maisha.
And in Colossians chapter number 3, verse number 23,
Wakolosai 3 mstari wa 23.
the Bible says, whatever you do, do it heartily, as unto the Lord, and not unto men.
Chochote kile ufanyacho ifanye na moyo wako wote, kana kwamba unaifanyia Bwana na si kwa wanadamu.
If you wash dishes, even if you get back to your church and your pastor decides to be, you become the usher, the chief usher.
Kama unaosha sahani ama vyombo, hata ukirudi pale kanisani na mchungaji wako amue uwe mshemasi mkubwa, fanya kana kwamba unaifanyia Bwana,
Do it as if you are doing it unto the Lord. Even if they don't recognize you, get to church.
hata kama wakutambui. Enda kanisani, fanya kitu.
Do something. Utakuwa umejiumiza sana ukienda kanisani na ukae chini. Waseme ati umeenda Bible College na unakaa chini. Tuko na watu wengi wenye wanakaa chini na wametoka Bible College na wako na certificate ya Bible College. Don't do that.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo,
Don't do that. Enda fanya kitu. Hata kama amekupatia kuosha choo, osha choo kwa jina la Bwana. Sema nilianzia hapa. Sio ni huduma? Ama hiyo sio huduma? Hata akikupatia Sunday school, fundisha. Hiyo Sunday school hakikisha ya kwamba watoto ni 200. Ni huduma. Si ndio?
Amen.
And you build on it.
na unajikuza nayo.
Usifike utake kwa me, I want to become the senior pastor of this church because my pastor is not trained.
Nataka niwe mchungaji mkuu kwa sababu mchungaji wangu hajasoma.
The one now, I'm the one.
Sasa ni mimi sasa
I'm supposed to be called a pastor.
napaswa kuitwa mchungaji.
No.
Hapana, ifanye na uifanyie Bwana.
Do it unto the Lord will pay you and reward you.
Bwana atakulipa na atakutunuku.
Number 4, accept your limitations.
Ya nne, kubaliana na upungufu wako.
Accept your limitations.
Kubali kwamba uko na upungufu fulani.
Coming to school, Bible college does not mean you know it all.
Kukuja katika chuo cha Biblia haimaanishi unajua kila kitu.
Yeah.
Ndio.
And don't stop learning
Na usikome kuendelea kusoma
because you have a Bible school certificate.
kwa sababu uko na cheti cha chuo cha Biblia.
The quickest way to burn out is to try to be a superman
Njia rahisi na ya haraka sana ya kuondolewa ni kujaribu kujifanya kuwa mkuu ama kufanyika kuwa chombo.
or an idol. In order to last, you've got to recognize that you are not God.
Ili kwamba ukadumu, lazima ukubali na utambue ya kwamba wewe si Mungu.
Don't play God that you know it all.
Usijifananishe na Mungu kwamba unajua kila kitu.
You have weaknesses and failings and faults in your life.
Uko na udhaifu na hali ya kupoteza na makosa kwa maisha yako.
Paul is saying in verse number 7, but we have this treasure in jars of clay to show the all-surpassing power
Paulo anasema, lakini tuko na hazina hii katika ile vyombo vya udongo kudhihirisha nguvu ipitayo yote itokayo kwa Mungu na si kwetu sisi wenyewe.
which is from God and not ourselves. Jars of clay.
Vyombo vya udongo.
What is he talking about?
Ananena kuhusu nini?
He's talking about our frail, our weak bodies.
Ananena kuhusu umbo wetu, udhaifu wetu, miili yetu dhaifu.
Paul says, I have got the greatest message in the world,
Paulo anasema niko na ujumbe mkubwa duniani,
but I've got it in a clay package.
lakini nimeipata katika kifurushi cha udongo.
Hey, my body is kind of a clay pot.
Mwili wangu ni kama chombo cha udongo, iko na udhaifu,
It has weaknesses and may even be little cracked.
huenda hata kimekatika ama kimevunjika.
Clay pots are very fragile and they will break easily if they are not handled with care.
Nyungu za udongo ziko hafifu sana na yatavunjika kwa haraka kama yatashikiliwa kwa njia inayofaa.
They are not immune to pressure.
Hayawezi vumilia msukumo.
You got to recognize your limitations.
Lazima utambue upungufu wako.
Don't try to do 1,000 things.
Usijaribu kufanya mambo 1000.
Rome was not built in a day.
Roma haikujengwa kwa siku moja.
In Exodus chapter number 23, verse number 29 to 30,
Kitabu cha Kutoka mlango wa 23, 23 mpaka 30.
God told Joshua, when you come to the promised land,
Mungu akamwambia Yoshua, ukifika katika nchi ya ahadi,
I will not drive these people away out from before you in 1 year, lest the land become a waste and the beast of the field multiplies
sitawaondoa hawa watu, kuwaondoa mbele yako kwa mwaka mmoja, ili kwamba hiyo nchi isikuwe bure, na wale wanyama wa hiyo nchi wataongezeka kinyume nanyi.
against you by little and little.
Kidogo kidogo nitawaondoa mbele yao mpaka mtakuwa mmeongezeka na kuirithi nchi hiyo.
I will drive them out from before you until you have increased and inherit the land. So I'm going to drive them out little by little.
Naenda kuwafukuza kidogo kidogo.
That's called gradual growth.
Hiyo inaitwa kukua kwa njia polepole.
God wants you to grow gradually.
Anataka ukue polepole, hatua kwa hatua.
It is step by step. There is a pastor there.
Kuna mchungaji pale amekuwa hapo kwa muda, hata kama hana upenyo, na unafikiria unaweza leta upenyo, tafuta ushauri wao, usikize yale wanasema,
He's been there for quite a while. Even if he's not making breakthroughs, and you think you can make breakthroughs, look for their advice. Hear what they are saying. Lest the land swallows you up.
ili kwamba hiyo nchi isikumeze.
You can be swallowed up.
Unaweza mezwa.
Number 5, you must love other people.
Ya tano, lazima upende watu wengine.
He says in verse 15, all this is for your benefits, so that the grace of God that is reaching more and more people
Anasema mstari wa 15, haya yote ni kwa faida yenu, ili kwamba neema ya Mungu ambayo inafikia kila mtu ikasababishe shukrani, ikatiririke kwa utukufu wa Mungu.
may cause thanksgiving to overflow to the glory of God. So the word there is for your benefit.
Neno pale ni kwa faida yenu.